Ukraine imerekodi takriban visa 715 vya matumizi ya silaha za kemikali za Urusi kwenye uwanja wa vita mwezi uliokwisha kupita na zaidi ya 271 mwezi mwingine uliokwisha kupita, ambapo jeshi la Ukraine la msaada yani Support Forces limebainisha hivyo juu ya taarifa hiyo. Lakini baada ya taarifa pia mwishoni utasikia taarifa kuhusu ongezeko la maafa nchini Ukraine kutoka na mashambulizi mengi ya Urusi ambayo kila siku yanazidi kushika kasi katika ardhi ya nchi hiyo. Kabla ya undani wa taarifa hizi, pia waweza kubonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo, na asante sana pia. Karibu JMTV kwa ripoti hizi za kila siku. Ukraine imerekodi visa takribani 715 vya matumizi ya silaha za kemikali za Urusi kwenye uwanja wa vita mwezi Mei na zaidi ya 271 mwezi mwingine uliokwisha kupita. Jeshi la Ukraine la msaada lilibainisha hivyo juu ya taarifa ya matumizi ya kemikali ya Urusi katika ardhi ya nchi ya Ukraine. Katika chapisho kwenye jukwaa la kijamii la Facebook, vikosi vya msaada vilisema kesi nyingi ni za gesi aina ya CS, pia hujulikana kama gesi ya kutoa machozi na kawaida hutumiwa kama wakala wa kudhibiti umati na vyombo vya sheria ulimwenguni kote. Ingawa silaha hizo si hatari sana kuliko silaha nyingine za kemikali ambazo zilitumiwa sana katika vita vya kwanza vya dunia kabla ya mkataba wa Geneva wa 1925 kukataza matumizi ya silaha za kemikali na za kibiolojia katika uwanja wa vita. Vikosi vya msaada vilisema kwamba kutoka Februari 15 mwaka 2023 hadi Mei 24 mwaka 2024, jumla ya visa 2698 vilikuwa vimerekodiwa, jambo ambalo limesababisha matukio takriban 1385 ya wanajeshi wa Ukraine kujeruhiwa zaidi. Maafisa wa jeshi la Ukraine awali wameshutumu Urusi kwa kutumia kemikali ya chloropicrin na silaha zingine za kemikali. Kemikali ya chloropicrin mara nyingi hutumiwa kama dawa ya kuua magugu kulingana na shirika la Marekani la uchunguzi wa jiolojia yani USGS, ambapo maafisa wa idara ya uchunguzi wa jiolojia ya Marekani wameripoti ya kwamba safari ndefu zaidi ya ndege hupitia kwenye mawimbi, ambapo ni vitovu vya kudhibiti maradhi yani CDC vikiwa vimefunuliwa na mvuke wake vyaweza kusababisha kuwashwa vikali kwa ngozi, macho na ikiwa vimenyunyizwa ndani ya viungo vyake. Shirika la kupinga silaha za kemikali OPCW lilisema mnamo Mei 7 ya kuwa shutuma kutoka kwa Ukraini na Urusi ya kwamba nyingine imetumia silaha za kemikali wakati wa uvamizi wa silaha hizo kamili zinabaki zisizothibitishwa vya kutosha, kwani wote wawili yaani shirikisho la Urusi na Ukraine wameshutumiana na kuripoti madai ya matumizi ya silaha za kemikali kwa shirika hilo, ilisema OPCW katika taarifa yake juu ya matumizi ya silaha za kemikali katika uwanja wa vita baina mwa nchi hizo mbili, Urusi na Ukraine. Maelezo yaliyotolewa kwa shirika hadi sasa na pande zote mbili pamoja na habari inayopatikana kwa Secretariat imethibitishwa vya kutosha, ambapo OPCW yani shirika la kupinga silaha za kemikali limesema hali hiyo inasalia kuwa tete na zinahusu sana na kukariri kuwa ni kinyume cha sheria za kimataifa kutumia mawakala wa kudhibiti ghasia katika vita kwenye uwanja wa vita. Shirika hilo pia limebainisha kuwa halijapokea maombi rasmi ya kuchunguza matumizi ya silaha za kemikali kutoka Ukraini ama nchi ya Urusi. Taarifa ya mashambulizi ya Urusi huko nchini Ukraini saa 24 zilizokwisha kupita imeelezwa kuwa takribani watu watano wamepoteza maisha na wengine 41 kubaki wakiwa majeruhi baada ya shambulizi la makombora ya balistiki ya Urusi kwenye mji wa Pokrovsk huko mkoani Donetsk nchini Ukraini. Mamlaka za eneo hilo zilisema hivyo juu ya taarifa ya mashambulizi na maafa kutoka jeshi la Urusi huko nchini Ukraine. Ambapo katika chapisho kwenye jukwaa la kijamii la Telegram, Gavana Vadym Filashkin alisema kuwa vikosi vya Urusi vilirusha makombora mawili ya Iskander mjini humo Pokrovsk na kuharibu nyumba na takribani zingine 16. Hilo ni moja mashambulio makubwa ya maadui dhidi ya raia katika nyakati za hivi karibuni, Filashkin alisema hivyo juu ya taarifa ya siku hiyo ya Juni 24.
Idadi ya waliojeruhiwa imeongezeka kutoka 34 hadi 40 kufikia mwendo wa saa 4 na nusu saa za huko nchini Ukraini, ambapo ofisi ya mwendesha mashtaka wa mkoa huo iliripoti hivyo. Vadim Filashkin aliripoti karibu majira ya saa 12 za jioni wakati wa huko ya kwamba watu watano wamepoteza maisha na wengine 41 kubaki wakiwa majeruhi. Wasichana watatu wenye umri wa miaka 9, 11 na 13 pamoja na mvulana mwenye umri wa miaka 12 wanaripotiwa kuwa miongoni mwa majeruhi hao ambao wamesababishwa na kombora la Urusi katika eneo la Donetsk huko nchini Ukraine. Majeruhi walipelekwa katika hospitali ya huduma huko Pokrovsk Intensive Care kwa ajili ya matibabu zaidi. Na mapema kabisa Vadim Filashkin aliripoti kuwa mwanamke mwenye umri wa miaka 63 alipoteza maisha na mwanamume mwenye umri wa miaka 64 kujeruhiwa katika shambulio la Urusi kwenye mji wa Toretsk ambao pia upo katika mkoa huo wa Donetsk nchini Ukraine. Jeshi la Ukraine wiki iliyopita liliripoti kuongezeka kwa mashambulizi ya Urusi karibu na mji wa Toretsk baada ya kuwa na utulivu wa muda mrefu katika mapigano ndani mwa eneo hilo. Katika chapisho lake la hivi karibuni, Vadim Filashkin alisema hakuna eneo hata moja salama ambalo limeachwa huko Donetsk na kuwataka watu kuondoka mbali na laini au mistari ya mbele katika uwanja wa mzozo katika eneo hilo la Donetsk ambako kila siku jeshi la Urusi hufanya mashambulizi ya makombora na kupiga risasi maeneo kadhaa ya raia. Kwani pia mashambulizi ya Urusi kwenye miji iliyo mstari wa mbele hayasimami hata kwa siku moja. Kwa hivyo aliwahimiza kila mtu asihatarishe maisha na afya yake kwa kuondoka katika maeneo ambayo yako katika mstari wa mbele. Vadim Filashkin aliongeza hivyo na kuwaonya zaidi wananchi wa maeneo ya huko nchini Ukraine, hasa katika mkoa wa Donetsk katika nchi hiyo. Na hivi ndivyo namna ambavyo kila siku pia mwenendo wa vita huko nchini Ukraine umekuwa ukiendelea, ambapo jeshi la nchi ya Urusi kila siku limekuwa likirusha mabomu kadhaa katika maeneo kadhaa, hasa katika mkoa wa Zaporizhia huko Donetsk, Sumy, ambapo kila siku raia wasiokuwa na hatia wamezidi kupoteza maisha na wengine kubaki majeruhi na wengine pia kukosa makazi kutokana na mashambulio hayo ya kila siku ya jeshi la nchi ya Urusi. Lakini pia mwanzoni mwa mwezi huu nchi ya Ukraini na yenyewe pia imeripotiwa kuongeza zaidi kasi ya mashambulizi katika viwanda vya mafuta huko nchini Urusi, ambapo kila siku pia ndege ambazo hazina rubani zimekuwa zikidondoka huko nchini Urusi, hasa katika viwanda vya mafuta na kusababisha uharibifu mkubwa, lakini pia raia kadhaa kupoteza maisha na wengine kubaki wakiwa majeruhi, ambapo mpaka sasa kinachoonekana ya kuwa nchi ya Urusi imewekeza zaidi katika kufanya uharibifu huko nchini Ukraini kwa kupiga miundombinu ya nchi ya Ukraini, lakini pia kwa kufanya uharibifu zaidi rasilimali watu, ambapo pia jeshi la Ukraini lenyewe mara nyingi sana limewekeza katika kuharibu sekta za mafuta ambazo inadaiwa ya kuwa ndiyo nguvu mama ya uchumi wa nchi ya Urusi. Hivyo pia kila siku ama kila baada ya siku moja jeshi la Ukraini limekuwa likipeleka ndege zisizokuwa na rubani kupiga au kushambulia viwanda vya mafuta huko nchini Urusi. Hivyo pia taarifa zaidi juu ya kile ambacho kinazidi kujiri katika uwanja wa mzozo baina mwa nchi hizo mbili, hakikisha tumebonyeza neno subscribe, pia ripoti zote hizi ambazo kila siku JMTV nakufahamisha, basi uweze kuzipata kwa muda mwafaka kabisa. Asante sana kwa muda wako kwa sasa, na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zaidi. Hii ni JMTV.